Za asubuhi mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika magazeti asubuhi ya leo ya Agosti 21, 2025, siku ya Alhamisi njema kabisa. Mimi nitakusomea vichwa vya habari kisha wewe utaenda kununua nakala yako, utapitia kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa kwa nami Pendo Godson. Gazeti la Watanzania hapa habari kubwa imeandikwa kwamba waliomwaga CCM, waliomwagwa CCM wanabeti Dodoma. Sasa sijui ni kwenye zile kwaru kwaru zile ambao unadumbukiza 200 ndo kubeti ama ni kubeti kwa namna gani? Lakini wapishana kila kona kupambania hatima yao, soma katika ukurasa namba 4. Lakini pia watumishi ofisi ya AG wakumbushwa kuendelea kufanyia kazi kwa ufanisi viumbe hai watano ambao hufa baada ya kujamiana. Soma katika ukurasa namba 12 upate kufahamu hivyo viumbe hai ambao wako watano ni wa namna gani, lakini kwa nini wakishajamiana wanafariki au wanakufa. Ehe, upate taarifa hiyo. Tanzania ya Morocco ni kivumbi, soma katika ukurasa namba 16 ambapo siku ya kesho kivumbi pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa tunaenda kuangalia mechi kubwa na tamu zaidi ambapo Tanzania tumepewa bwana Morocco. Tutajua kipi ambacho kitaendelea pale, lakini pia habari nyingine nasema kwamba ACT Wazalendo ya bwanwa kona mbaya. ACT Wazalendo ya banwa kona mbaya. Soma katika gazeti hili ukurasa namba 3 ambapo Polepole ajiutwisha zigo la Mpina, msajili awapa muda, Nondo atoa neno katika gazeti hili. Zanzibar hapa anasema gazeti la Fahari ya Zanzibar, Rais Samia kuongoza vikao vya uteuzi, ukurasa namba 2. Lakini msajili awataka wanasiasa kuepuka kampeni za matusi, ukurasa namba 7. Rais Daktari Mwinyi akizindua chuo cha ualimu Mkurama, soma katika ukurasa namba 4 katika gazeti hilo. Gazeti la Tanzania Leo, Mwangwi, ujasiri wa Daktari Samia hauzuiliki. Soma katika gazeti hili. Wanawake wacharuka wataka uchaguzi wa heshima, usawa, lakini wapongeza wote waliojitokeza kufuata nyao zake za kisiasa. Vikao hatma ya wagombea ubunge CCM kuanza leo, ukurasa vikao hatma ya wagombea ubunge CCM kuanza leo. Lakini pia gazeti la Zanzibar Leo anasema kwamba CCM kukata mzizi wa fitna, kamati kuu kupitia majina ya wagombea ubunge kuwakilishi leo, soma katika ukurasa namba 3. Lakini serikali kuimarisha sheria kuelekea utekelezaji dira ya 2050. Lakini pia ustawi wa watu wenye ulemavu kuendelezwa, hapo unapata katika gazeti hili ambapo aliongea Othman katika ukurasa namba 3. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii anasema kwamba kamati za undwa na BOT udhibiti wa sarafu za kidigitali. Soma katika gazeti hili. Wanaosaka urais wa mwaga sera kupata udhamini. Rekodi mpya, wanawake hujitokeza kwa wingi kuwania nafasi za juu uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Wadau wasema nguvu ya usawa kijinsia imesikika. Soma katika ukurasa namba 2. Wako wengi kwa kweli, hongereni sana kwa wanawake kujitokeza kwa wingi kuonyesha uwezo wenu katika ngazi ya uongozi. Wakesha wakisubiri aliyewatoweka achukue fomu. Wakesha wakisubiri aliyetoweka achukue fomu, ukurasa namba 4. Lakini pia Daktari Biteko akerwa kasi ndogo safirishaji umeme, ukurasa namba 4. Gazeti la Majira anasema kwamba jela miaka 30 kwa ubakaji, ukurasa namba 2. Vikao vya kufeka wasaka ubunge CCM kuanza leo. Wafanyabiashara soko la Kisutu watoa kilio, soma katika ukurasa namba 3. Lakini Biteko akasirika mradi wa umeme Chalinze Dodoma, ukurasa namba 4. Gazeti la Raia Mzalendo, Daktari Biteko kuzindua teknolojia ya kuondoa uvimbe mwilini bila upasuaji. Lakini pia Rais Samia aongoza kamati kuu mchujo wa majina ya wagombea siku ya leo, ukurasa namba 2 katika gazeti hili. JKCI yawapa rufaa wagonjwa 34 wa moyo kutibiwa dawa, ukurasa namba 4. TRC kumwaga ajira mpya 200 2460, ukurasa namba 4, taarifa hiyo utaipata. Gazeti la Dira ya Mtanzania anasema kwamba Daktari Biteko akasirishwa na kasi ndogo ya mradi wa umeme katika gazeti hili ukurasa namba 2, ambapo ni Chalinze Dodoma aliuzindua Novemba 24 kuwa nyuma kwa asilimia 7. Lakini pia NEMC ya wataka wamiliki wa mabasi kuimarisha usafi wa mazingira barabarani. Lakini pia wadau watakiwa kuunga mkono nishati safi ya kupikia katika gazeti hilo la Dira ya Mtanzania.
Nikimaliza gazeti la mwisho, gazeti la Tanzania Leo hapa anasema kwamba Tanzania yaandika historia nyingine, ni teknolojia ya kuondoa uvimbe mwilini bila upasuaji itazinduliwa wiki ijayo na Daktari Biteko Kairuki Hospitali, ukurasa namba 2. Mradi wa TACTIC waileta neema kwa wananchi Songea, soma katika ukurasa namba 3. Lakini pia familia ya Muro yatoa zawadi kwa watumishi wa Moi, soma katika gazeti hili. Lakini zimebaki saa 24 pekee CCM ikiwaweka roho juu wa kugombea ubunge, kurasa namba 3 katika gazeti hili la Mtanzania Leo. Sina mengi, haya ni machache kati ya mengi ambayo nimekusomea. Nunua nakala yako upitie kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa, lakini pia endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa magazeti haya asubuhi ya leo, mimi nilizidi kukukumbusha kambi ya matibabu ya upasuaji mdomo wazi Lumumba pale Zanzibar kuanzia Agosti 25 mpaka Agosti 29. Upasuaji huo utafanyika bure kabisa. Kama una mtoto wako, rafiki yako, ndugu yako ana changamoto ya mdomo wazi, ana tatizo hilo, mjuze ili akafike pale akapatiwe huduma hiyo. Bye kwa sasa, ulikopo nami Pendo Godson.